Bismillahi rahmani rahim. Akhi fillah wa ukhti fillah, ndugu yangu kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, tadhakkar bi anna nafsaka baina yaday llah, kumbuka kwamba nafsi yako iko katika milki ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo unavyosafiri, basi kumbuka kwamba wakati wowote, rubbama tufariqu dunya wa anta fi safari, huenda ukafariki dunia hali kuwa katika safari yako. Kwa hivyo mtangulize Allah mbele, umuombe Allah mtukufu akupe khairi ya safari, akuondoshee machovu ya safari, akuondoshee uzito katika safari, na kufanyie kukujalia kuwa na hifadhi yake, hemaya yake unaposafiri. Kutokana na hayo ametufundisha Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, tunaposafiri basi tuombe dua ya safari. Katika hadithi sahihi ya sahaba Abdullah bin Umar radhiyallahu ta'ala anhuma anasema, kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam idha stawa ala ba'irihi idha kharaja fi safarin kabbara thalathan. Alikuwa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam akitaka kusafiri, basi akishakaa juu ya mnyama wake, yani juu ya kipando chake, akakaa sawa sawa, basi jambo la kwanza kabbara thalathan, anafanya takbira mara tatu, yani anasema Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Baada ya hapo anasema subhanalladhi sakhkhara lana hadha wama kunna lahu muqrinin wa inna ila rabbina lamunqalibun. Allahumma hawwin alayna safarana hadha wa tuwi anna bu'da. Allahumma anta sahibu fi safari wal khalifatu fil mali wal ahli. Allahumma inna na'udhu bika min wa'tha'i safari wa ka'abati al-manzari wa su'il munqalabi fil mali wal ahli. Na ziko dua nyingine refu zaidi kuliko ni hizo. Kubwa ni kwamba umwombe Allah akujalie kwamba safari yako iwe na wepesi, na vile vile mkumbuke kwamba yeye Allah ndiye kakufanyia wepesi ukaweza kusafiri. Usafiri huu ameudhibiti mwenye Allah subhanahu wa ta'ala, si fundi aliyetengeneza gari ile au usafiri huo, wala si ufundi wa akili yako dereva, bali Allah anaweza mara moja kugeuza ile hali kutoka katika hali ya utulivu na amani kuwa katika hali ya hatari au hali ya ajali. Kwa hivyo kumbuka kwamba alikufanyia wepesi huo ni Allah. Dua hiyo ikiwa ngumu kuhifadhi, umepewa neema pia vitu kama hivi. Umepewa neema ya kuwa na simu kama hizi mathalan, ukifungua ndani yake utakuta vitu kama hivi vipo. Mfano kama hapa unakuta kitabu kipo Sahihi Muslim, hadithi hiyo iko wazi, inakuelezea ile dua ya safari ilivyo. Kwa hivyo geuza simu yako ielekee, soma subhanalladhi sakhkhara lana hadha wama kunna lahu muqrinina wa inna ila rabbina lamunqalibuna. Allahumma inna nas'aluka fi safarina hadha albirra wattaqwa wa min al'amali ma tarda. Allahumma hawwin alayna safarana hadha wa tuwi 'anna bu'da. Allahumma anta sahibu fi safari wal khalifatu fil ahli. Allahumma inna na'udhu bika min wa'tha'i safari wa ka'abati al-manzari wa su'il munqalabi fil mali wal ahli. Hiyo ni dua yako ya safari. Kwa hivyo ukishindwa kusoma kwa kuhifadhi mwenyewe, kumbuka kwamba neema nyingine pia unayo. Neema ya simu tumia, una kitabu pia tumia. Kumbuka kwamba dua hiyo ni kumwomba Allah akupe wepesi wa safari, akujalie kinga ya safari, akuondoshee pia mabaya kwako wewe mwenyewe binafsi yako na kwa watu wako ulioacha nyumbani kwako. Kumbuka kwamba safari yako amemiliki Allah subhanahu wa ta'ala, usafiri wako pia anaiuongoza ni Allah subhanahu wa ta'ala. Mweke Allah mbele upate faida kubwa, unusurike na hatari mbalimbali, kwa kuwa Allah ndiye mmiliki wa kila jambo. Wallahu ta'ala a'lam.